Kutoka ofisi ya mawakili Tan Africa Law Chambers Dar es Salaam. Leo tulikuja mahakamani kwa sababu tulivyokuja mahakamani hapo awali tuliomba mahakama kabla hatujaendelea na hatua za kusikiliza mapingamizi ya awali ambazo upande wa serikali walileta, basi tulikuwa na hoja ya kuiambia mahakama ili mahakama itoe maamuzi jinsi ya kuendelea, na tumefanya hivyo leo. Hoja yetu ilikuwa ni kuondoa yale maombi ya awali ambayo tuliyaleta yatoka mwanzo ili tuyalete maombi sahihi ambayo ndio tunasema maombi proper. Labda watu wafahamu kwa nini tumetoa haya maombi na kwa nini tuna way forward ni nini. Tumeyatoa maombi ya awali kwa sababu yanayoendelea kuhusiana na kanisa ambalo nimelitaja almaarufu Kanisa la Ufufuo na Uzima ni kutokana na kile ambacho serikali kupitia jeshi la polisi walikifanya kuzuia sehemu ile isiendelee shughuli zozote kwa maana ya ibada na mambo mengine ambayo yalikuwa yanafanyika pale. Tulifika mahakamani at the first place kutokana na barua ambayo tuliipata mitandaoni. Barua ile kila mtu aliiona, sisi kama mawakili tuliona kwamba ina mapungufu kwa sababu ni barua ambayo ilikuwa haijasainiwa, ni barua ambayo ilikuwa haimtaji mteja wetu kwa maana ya Glory of Christ Tanzania Church. Barua ilikuwa na jina ambayo ni Glory of Christ Church ambayo sio Kanisa la Ufufuo na Uzima. Tulikuja mara ya kwanza tuliomba zuio la mahakama kwa yale ambayo yaliendelea pale, lakini tulisikia wote taasisi mbalimbali wakisema kwamba barua hiyo sio, haijaandikwa na taasisi husika. Hivyo basi wakati tuko mahakamani, wakati jambo lile tumeshalileta mahakamani, kwa sababu sisi mawakili kazi yetu ni mahakama na si sehemu nyingine. Wakati tuko mahakamani tukapata barua nyingine sasa ambayo ilikuwa inamtaja mteja wetu vile ambavyo sisi tunamtambua, hata kama barua hiyo haikufika rasmi ofisini au sehemu rasmi ya wateja wetu kwa maana ya Glory of Christ Tanzania Church, lakini tulifanikiwa kuipata na sisi tukajiridhisha kwamba barua hii sasa ni genuine. Kwa hiyo tulikuja sasa kuondoa, kwa sababu vitu vinavyoendelea mahakamani lazima uvimove kwa kadiri ya sheria na utaratibu. Kwa muda ule pia kama mawakili tusingeweza kukaa tu na kusema kwamba barua hii hahitaji mtu yule ambaye sisi tunasema ndo mteja wetu. Tulikuja hivyo hivyo ili kutafuta remedies au kutafuta nafuu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo baada ya kuipata ile barua baadaye sana, wakati tushakuja mahakamani mara kadhaa, sasa tukaona kwa sababu barua ya sasa hizi tunaamini ni genuine, ina majina proper yanayotakiwa, imesainiwa, basi tuje mahakamani hapa tukiwa na kitu ambacho kipo sahihi zaidi. Kwa hiyo tumeondoa, yameondolewa na mahakama yale maombi ya awali kama ambavyo tuliomba. Tuliomba sisi tuyaondoe wenyewe, lakini mwanasheria mkuu wa serikali akiwakilisha watu wengine wao walipinga isiondolewe, walitaka PO isikilizwe, lakini sisi tulisema mahakama ina mamlaka ya kuondoa vile ambavyo itakuwa inaona inafaa. Kwa hiyo mahakama imeyaondoa maombi yale, imeyaondoa bila kwenda, tutaisoma vizuri ruling ikitoka, lakini swala la kwamba ile barua ya kwanza ilitoka wapi bado sisi kama wanasheria bado hatufahamu na bado hatujapata taarifa yoyote kutoka vyombo ambavyo vinahusika. Kwa hiyo tayari tumetoka tu mahakamani, watu wetu, wafanyakazi wenzetu washalishughulikia jambo hilo, na maombi mengine sasa ambayo yana majina sahihi kwa kadiri ya barua hii ya pili ambayo pia nafikiri mmeshaiona, tumeshaifanyia mchakato wa kuingia mahakamani, na nafikiri labda kesho au kesho kutwa basi jambo hilo litakuwa limeshaingia rasmi mahakamani, na kama mawakili basi tuendelee kupambana nalo huko mahakamani. Shauri halijahairishwa kama ambavyo nimeeleza kwamba tulikuja tukiomba kuliondoa sisi wenyewe kwa sababu kile kitu ambacho kinatumove kuwepo mahakamani ambacho tulitumia ile mwanzo ile barua haikuwa inamtaja mteja wetu, ilikuwa inataja kitu ambacho si mteja wetu wala sisi tunafahamu. Glory of Christ Church. Mteja wetu anaitwa Glory of Christ Tanzania Church. Kwa hiyo tuliomba liondoke. Mahakama imeliondoa shauri hilo. Kwa hiyo sisi kwa sababu haituzuii kuleta tena, instantly tumeshafanya mchakato wa kurudisha shauri hilo, na ninasema Kwa sababu mahakama sasa iko digital, labda kesho, ikichelewa sana kesho kutwa, yawezekana ikawa shauri hilo tayari tushajua inakuja lini na amepangiwa mheshimiwa nani. Hapana, bado hatujapata maamuzi ya kutoka mahakamani ya kusema waumini waendelee na ibada au namna gani. Ndio maana nimesema bado tunalirudisha hili shauri kwa sababu lilikuja hapa kwa majina ambayo sio sahihi. Unapokuwa mahakamani tofauti kidogo na unapokuwa mtaani. Lazima uende mahakamani kwa mujibu wa sheria, hili hata ukifika mwishoni basi ukienjoy kile kitu ambacho wewe umekiomba katika mahakama. Kwa hiyo hakuna maamuzi ambayo yanasema kutoka mahakama hii ya leo kwamba waumini warudi kanisani, kwa sababu bado maombi ya msingi hayajasikilizwa kwa maana ya substantive hearing of the main suit. Itapofika hivyo basi mtaarifiwa.